Katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 17, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristu, ili kila mwaminie asipotee na awe na uzima wa milele. Hii ni habari njema ambayo naileta kwako na kusalimu kwa jina la Yesu Kristu, mwana wa Mungu aliye hai, mwokozi wetu ambaye pia ni mwanzilishi wa imani yetu. Mimi ni Pastor Betson na kuletea habari njema kuwa sasa umekombolewa, sasa umeokolewa kupitia ujio wa Yesu Kristu katika huu ulimwengu. Kupitia Injili ya Yohana ambayo tumetoka kuisoma hapa, tunaona kuwa Mwenyezi Mungu anaupenda sana ulimwengu, pia Mwenyezi Mungu anampenda mwanadamu. Lakini mwanadamu anakaa mbali na Mwenyezi Mungu, mwanadamu anajificha kwa Mwenyezi Mungu. Na kitu ambacho kinamfanya mwanadamu aweze kujificha kwa Mwenyezi Mungu ni dhambi au mambo ambayo anayafanya kila siku kwenye maisha yake. Kumbuka Yesu alivyokufa msalabani, amekufa pamoja na msamaha wetu, amekufa pamoja na dhambi zetu na ametuondolea dhambi zetu zote. Kwa hiyo kama ukipitia kwenye changamoto ya kutenda dhambi, usijifiche, kwa sababu wewe sio wa kwanza kujificha unapokuwa umetenda dhambi. Unapokuwa umetenda dhambi, unatakiwa ukumbuke kuwa Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, mwingi wa kuweza kusamehe, lakini ni mwingi wa huruma na anasamehe pia anasahau. Ukitaka kudhibitisha hilo, unaweza ukasoma Biblia yako kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8, unasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Huyu ni Adamu pamoja na Eva. Waliweza kukaa mbali na uso wa Mungu kwa kujificha, kwa kukimbia, kama ambavyo wewe umekuwa ukifanya kila siku unapokuwa umepitia kwenye changamoto za mambo ambayo unakuwa umeyafanya unayoyahisi kuwa ni dhambi ya kumkosea Mwenyezi Mungu. Unakimbia, unaacha kusali, unaacha kumwabudu, unaacha kuenda kanisani tena, unaacha kuanza upya kwenye kitu ambacho unakuwa umekifanya kwa kuogopa kuwa Mwenyezi Mungu amechukia kwenye kile ambacho umekifanya. Nikwambie tu kuwa Mwenyezi Mungu hajakununia na Mwenyezi Mungu hajakukasirikia. Mwenyezi Mungu anaweza kukusamehe. Kuanzia mstari wa 8 pale ukiendelea utaona kuwa Mwenyezi Mungu baada ya kuja bustanini wakati wa jua kupunga, Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Sasa unaona kuwa hawa Adamu na Eva ni binadamu wa kwanza ambao walitangulia kwenye huu ulimwengu na walitenda dhambi ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa maagizo moja kwa moja kwamba kitu fulani usifanye. Wewe na mimi tumeumbwa kwenye huu ulimwengu, hatujapata bahati ya kuongea na Mwenyezi Mungu moja kwa moja akatuambia mambo direct ya kwamba hiki usifanye, hiki usifanye. Lakini sisi kwa hisia zetu tunaweza kutambua kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu kuwa haya ni mapenzi ya Mungu kwa kitu ambacho anataka mimi nikifanye, haya sio mapenzi ya Mungu kwa kitu ambacho anataka mimi nisikifanye. Kwa hiyo unaona kuwa Adam na Eva wao walipewa maagizo moja kwa moja, lakini waliweza kutenda dhambi, wakakiuka hayo maagizo. Lakini ijapokuwa wamepewa maagizo hayo, Mwenyezi Mungu hakuweza kuwaacha, aliweza kuja na kuwauliza mko wapi? Umeona? Sasa kinachonishangaza, unaposoma hapo, unapoendelea unasikia Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia uko wapi? Manake tayari mwanadamu ametenda dhambi, lakini bado Mwenyezi Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Ndicho Mwenyezi Mungu anachokuambia leo. Pamoja na dhambi zako zote ambazo umezitenda, pamoja na mambo yote ambayo umeyatenda, Mwenyezi Mungu anakuuliza uko wapi? Kaa kwenye position ambayo Mwenyezi Mungu ataweza kukuona, kaa kwenye matendo ambayo Mwenyezi Mungu ataweza kukuona, kaa kwenye mkao ambao Mwenyezi Mungu ataweza kukuona, kaa kwenye hali, kaa kwenye amani, kaa kwenye furaha ambayo Mwenyezi Mungu ataweza kukutana na wewe ili kusudi aweze kuendelea kukufanyia miujiza, aweze kuendelea kuishi na wewe kwenye maisha yako na kukupa miongozo ya vitu ambavyo unatakiwa kufanya. Unaona kabisa kuwa Adamu tayari ametenda dhambi pamoja na Eva, lakini Mwenyezi Mungu bado kwa upendo wake anauliza Adamu, uko wapi? Sikiliza sasa Adamu alichokijibu pale. Adamu akamwambia akasema, nilisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi. Tunajua kuwa kitendo cha kuwa uchi ni kitendo cha kuwa na aibu, sawa? Vitu vingi ambavyo vinatutokea sana kwenye maisha ni vitu ambavyo vinatuwekea alama. Na hiyo alama inakuwa mara nyingi ni aibu. Na aibu ndio inatufanya tushindwe kusonga mbele, inatufanya tushindwe kuanza upya, inatufanya tushindwe kujisamehe, lakini inatufanya tushindwe kutenda mambo ambayo Mwenyezi Mungu anakuwa anapenda tuweze kuyatenda kwenye maisha yetu.
Na unaona hapa mtu wa kwanza kuona aibu alikuwa ni Adamu pamoja na Eva, waliweza kuona aibu. Sasa kama Yesu Kristu amekuja kwenye ulimwengu kwa upendo wa Mungu, maana yake amekufa pamoja na aibu yetu. Sasa wewe ambaye tayari umefanya vitu ambavyo vinakutambulisha kwenye jamii au kwenye eneo ambalo unakaa au kwenye maisha ambayo unayaishi kuwa vya aibu ama vinakuaibisha, kumbuka kuwa Yesu Kristo tayari amekufa pamoja na aibu hii na ameondoka nayo. So usihisi kuwa aibu yako ni kikomo cha maisha yako, usihisi kuwa aibu yako ni mwisho wa wewe kuendelea na maisha yako, kwa kuwa mwanzilishi wetu ambaye ni baba yetu Adamu pamoja na Eva waliogopa pia, kwa sababu walikuogopa aibu. Umeona, na wakaweza kujificha, lakini haikumzuia Mwenyezi Mungu kuja kuweza kuonana nao. Kwa hiyo ni kusii tu kuwa unapoona kuwa Mwenyezi Mungu kupitia kitabu cha Mwanzo pale ametuandikia mambo kama haya kuwa Adamu aliweza kula tunda pamoja na Eva kwa kukiuka maagizo ambayo Mungu alikuwa amempatia, lakini bado Mungu alikuwa na uwezo wa kuja na akauliza uko wapi. Na pia ukisoma hapo utaona kuwa Mwenyezi Mungu anamuuliza Adamu na Eva kwamba nani kawaambia kuwa nyinyi mko uchi? Je, mmekula lile tunda ambalo mimi nimewazuia nyinyi msiweze kula? Manake bado Mwenyezi Mungu alikuwa anajua kuwa japokuwa hawa watu wanajihisi kuwa wana kitu wamekitenda, mimi siwezi kushindwa kukaa karibu nao na kuweza kuishi nao. Ndio maana Mungu bado akaendelea kuongea nao na akawauliza, na mwisho wa siku Mungu akaweza kuwapa sasa maagizo ya namna gani watatakiwa kuishi kwenye huu ulimwengu, kwa kuwa tayari wameweza kutenda dhambi na kwa kuwa tayari wamekiuka yale maelekezo ya kwanza ambayo tayari alikuwa amewapatia. Na sasa Adamu na Eva baada ya kuwa wamepewa maelekezo ya pili ya namna ya kuishi, utasoma hapo kwenye kitabu cha Mwanzo utaona akamwambia mwanamke utazaa kwa uchungu, akamwambia mwanaume utakula kwa jasho. Manake hayo ni maelekezo ambayo sasa yametafsiriwa kwenye namna ambayo ukisikiliza mafundisho mengi mengi mengine anakuambia tulilaaniwa na nini, lakini mimi kama mimi nakuambia wewe kama kijana mwenzangu kuwa yale ni maelekezo baada ya sisi kula tunda au baada ya Adamu kula tunda pamoja na Eva, Mungu akaweka sasa utaratibu mpya wa namna ya kuishi. Sasa baada ya Mungu kuweka utaratibu mpya wa namna ya kuishi, mwanadamu akashindwa kuendana na huo utaratibu wa namna ya kuishi. Ndiyo maana sasa Mwenyezi Mungu akaamua kumleta Yesu Kristu kwenye huu ulimwengu ili Yesu Kristu aweze kuishi kama mfano. Yesu Kristu ametenda miujiza mingi kwenye huu ulimwengu na hakuna mtu ambaye ameweza kutenda miujiza kama Yesu, na ndio maana hakuna mtu yoyote wala dini yoyote inayoweza kumpinga Yesu Kristo. Lakini Biblia inatuambia kuwa Yesu Kristo alikuwa ni binadamu wa kawaida na alikuwa anaishi maisha ya kawaida. Manake aliishi maisha ya kawaida na alipata majaribu yote ambayo sisi wanadamu tunayapitia. Alipata jaribu la njaa, alipata jaribu la kupata aibu, alipata majaribu hata wachawi nadhani walikuwa wapo kipindi kile walijaribu kumloga lakini akawashinda. Sasa kama Yesu Kristu amewashinda, na Biblia inatuambia kuwa Yesu Kristu aliushinda ulimwengu, na sisi inatubidi tuushinde ulimwengu kwa kuwa Yesu Kristu tumemwamini, na ukimwamini Yesu Kristu anakuwa ndani yako na wewe unakuwa ndani yake. Maana yake unaishi kwa mfano wa Kristu, unakuwa na nguvu ya Kristu, maana yake unaweza ukapambana na kitu chochote ambacho kinatokea kwenye maisha. Kwa hiyo unapokuwa umepitia kwenye changamoto yoyote, usizani kwamba Mungu amekuacha. Na unapokuwa umetenda dhambi au kama uliwahi kutenda dhambi huko nyuma, usizani kuwa Mwenyezi Mungu amekuchukia wala amechukia kwa sababu wewe umetenda dhambi. Ndio maana labda mambo yako hayaendi kwenye maisha. Nikwambie tu, mambo yako hayaendi kwenye maisha, vitu vyako haviendi kwenye maisha, haupigi hatua kwenye maisha kwa sababu wewe umejificha. Yani umejificha mbali na Mwenyezi Mungu kwa kuogopa zile dhambi ambazo wewe uliweza kuzifanya. Sasa nikwambie tu, jitokeze, kaa mbele, kaa kwenye mkao ambao Mwenyezi Mungu ataweza kukuona ili kusudi mkono wake uweze kukufikia, kwa kuwa fadhili zake na rehema zake ni za milele. Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni Pastor Betson. Karibu kwenye Mwanzo Mpya, msimu wa pili ambao unakaribia kufanyika hivi karibuni. Tunakukaribisha sana tuweze kushiriki pamoja. Ubarikiwe sana na umeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo.